Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wanatarajia kutekeleza kampeni shirikishi ya kitaifa ya chanjo ya surua rubela. Kampeni hiyo inatarajiwa kuanza kutekelezwa kuanzia tarehe 15 mwezi wa 10 hadi tarehe 19. Chanjo ya polio kwa watoto wote wenye umri wa mwaka 1.5 mpaka miaka 3.5, nayo ni sindano, na ya surua pia ni sindano. Malengo mahususi ya kampeni hii kufikia kiwango cha uchanjaji kwa asilimia 95 kwa watoto walio kati ya umri wa miezi 9 hadi 59 kwa chanjo ya surua na rubela. Lakini pia kufikia kiwango cha uchanjaji cha asilimia 95 kwa watoto walio na umri kati ya miezi 18 hadi 42 chanjo ya polio ambayo tunasema ni IPV. Na kauli mbiu ya kampeni hii ya chanjo mwaka huu ni chanjo ni kinga, kwa pamoja tuwakinge. Kwa halmashauri yetu au kwa mkoa wa Arusha ni watoto 36,693 wa umri wa miezi 9 hadi 59 kwa chanjo ya surua rubela na watoto 16,897 kwa umri wa miezi 18 hadi 42 kwa chanjo ya polio ambayo ni ya sindano. Na malengo ya chanjo zote ni kufikia asilimia zaidi ya 95. Mwezi huu halmashauri imepokea gari moja jipya DFPA yenye namba 7396 kwa ajili ya kurahisisha utoaji wa huduma za chanjo kwa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro.
Kutana hapa kama sehemu ya mwendelezo wa vikao kuelekea kwenye uzinduzi wa utoaji wa chanjo maarufu kabisa ya surua, rubela pamoja na polio. Na ni kawaida kwamba kupitia vikao vya kamati ya afya ya msingi kama hivi ndio tunapanga sasa utekelezaji wa programu na matukio ya aina hiyo. Kwa hiyo tuliyekutana hapa tutakubaliana kwamba sio kwa bahati mbaya, ni kikao muhimu na ndicho kwa kawaida kinachopanga namna gani tutakwenda kufanikisha utekelezaji wa programu na matukio muhimu kama haya ya chanjo, kinga tiba na kadhalika. Kwa sababu lengo kama ilivyosemwa ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wananusurika kutoka kwenye vifo ambavyo havina sababu, tunaweza kuvinusuru, vya magonjwa haya ya polio, rubela na surua. Kwa hiyo hili nadhani tulizingatie sana. Pia nikumbushe kwamba si haba, kwa sababu nikitazama kwenye wilaya yetu pamoja na yote, lakini chanjo nyingi tumekuwa tukifanikiwa kufikia lengo ambalo linatakiwa, asilimia hiyo 95. Hapa huko mlinganisho, jedwali la mlinganisho, nadhani si kazi rahisi kama ushirikiano utakuwa mdogo. Kinachotakiwa katika hatua hii ya sasa, na mimi nashukuru kidogo imesogezwa mbele, maana najaribu kufikiria ingeanza leo na kiwango cha uhamasishaji na maandalizi ambacho tulikuwa tumekifanya, kwa kweli tungeshuka na hakika. Lakini wiki tatu hizi zilizoongezwa, takriban tatu na ushei, mimi naamini kuwa viongozi tukishirikiana, viongozi wetu wa dini wapo, Tukawahimiza wananchi kwamba itakapofika tarehe hizi 10 na ngapi tunaanza? 15, na ni karibu siku 5, 15, 16, 17, 18, 19, wiki mzima. Kwa kweli watoto tukiweza kuwawasilishwa kwenye vituo vya chanjo tunaweza tukafikia malengo na hata tukavuka. Hakuna sababu kwa nini tusifikie na kwa nini tusivuke. Kinachotakiwa tu ni kushirikiana kuanzia hatua ya uhamasishaji na hatua au na wakati wa zoezi lenyewe.
Nafasi hii ya kipekee kabisa kuwashukuru kwanza Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambao kimsingi ndani ya mkoa wetu wa Arusha ni halmashauri tatu ambazo wameweza kupatiwa gari. Kwa hiyo ni jambo kubwa kupewa chombo hicho, sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Tuna kila sababu ya kuwashukuru na kuwapongeza, na mimi naomba turudie tuwapigie makofi kwa sababu.